Yaani ndugu yangu wewe unapendelewa sana. Kuna ukweli tu. Yaani mimi bwana hata ningekuwa mume wa kwanza. Yaani kwa mume wa kwanza imekuwa tabu, una smartphone. Yaani mimi hata kibang'ara sina. Au usinipigie debe na mimi nikaipata simu kama hiyo.
Ufanyi kazi kiufasaha. Huyu ni yani huyu ni kitonga tu wewe uko kinani, anakushushia tu, anakushushia tu.
Sasa mimi sifanyi kazi gani?
Ah, azee. Oh.
Kuosha vyombo naosha mimi, kupiga deki napiga deki mimi, chooni mimi na deki mimi kila siku. Wewe unafanya kazi gani?
Nguvu za kiume unazo?
Jesus is Lord.
Nguvu za kiume unazo kweli kweli?
Hapo kweli mzee.
Sasa.
Kwa kumbe
Shusha shusha mvua ya gharika. Shusha gharika, ukimshushia gharika, yaani mpelekee moto. Yaani umpelekee sawa sawa. Yaani mpaka wewe mwenyewe unahemea juu juu. Unajua wale mbwa wanaofukuza nani? Swala wale. Wewe una mbio kama swala. Wewe unafikiri watu wanapanda ndege. Wewe unapanda nani?
Mimi nikajua kazi uniambia ni kuosha osha vyombo, kupiga piga deki, kumbe kazi hiyo bana. Basi sawa. Lakini mimi unavyoniona hivi.
Si, angalia tu jinsi anavyo ni nani, anavyonitengeneza.
Kweli unapendeza. Mimi mchafu mchafu.
Bwana mimi sina uzee wote. Ninashusha mvua. Ninapeleka moto.
Kwa mimi kosa langu mimi sina nguvu.
Sina nguvu, wewe huna nguvu.
Yaani sina nguvu.
Na utakalia kuosha vyombo, utakaa na haya manani yako haya ya mvua.
Sasa wewe ndio niambie mimi sina nguvu za kiume.
Si ndio nakwambia?
Ungenielekeza tu.
Nakwambia sasa.
Sasa tunafanyaje sasa niamini niwe na nguvu hizo?
Tunafanyaje? Si kila mmoja anajitengenezea kwa kwake. Sasa mimi nikikuelekeza si mwishoni unaweza ukapiga show mpaka ukanishinda mimi nikaonekana tena nani?
Wewe tena mimi ndo napeleka.
Wewe jitengenezee wewe mwenyewe.
Usiongee sana. Naweza akaja ule. Mwisho wa siku ukaona Umeona?
Haya nyi wanaume. Mnakaa hapo mmemaliza shughuli za kijamii huko ndani au mnakaa kaa tu? Mimi niliwaoa ili siso mje kukaa kaa tu. Niliwaoa ili mchangamke.
Huyu hapa nakaa tu.
Huyu hapa kaniambia hivi.
Nilikuwa namwambia.
Mimi nimwambia twende tukaoshe vyombo, hataki.
Nimemwambia.
Wewe umemaliza kudeki ile kazi yako ya asubuhi?
Nimedeki.
Umedeki? Haya, wewe nilikuambia utoe matandabui mule ndani, umemaliza? Ah, nilikwambia utoe matandabui ndani, umemaliza?
Mimi nikikwambia huyu mvivu hutaki kunielewa. Huyu mvivu.
Mnataka niwape talaka nyie hamuogopi? Mnataka niwape talaka?
Kwambia wewe fanya kazi.
Sikiliza kwanza. Huyu hapa mke wetu, huyu hapa ndio mvivu. Si huyu hapa unasema kama
Matandabui umetoa kama nilivyokuambia, umesafisha mule ndani?
Ndio, umetoa.
Wewe unamwambia mwenzio, wewe umepiga deki kama nilivyokuambia.
Mimi deki nishapiga, nimeosha vyombo.
Vyombo nilikwambia sitaki kuviona vya mchana.
Nimeshaosha. Nimeshaosha, unanichamba unaniambia sasa.
Sasa unasemaje? Mimi nimekuwa mimi ndo nimekuweka ndani. Mimi ndo mke wako lakini kama mume wako wewe uogopi?
Huyu alikuwa ananisema. Alikuwa ananisema eti mimi
Mbona eti mimi nini, hebu ongea ueleweke. Au nikupe talaka?
Kwenye show. Ah, ah.
Nikupe talaka?
Ah, unipe talaka kwenye show.
Show imefanyaje?
Show. Eti napiga sana kuliko yeye.
Hey,
Oh, umesema. Ulisema bwana.
Kwa kumbe nyinyi mkikaa hapa nje mnanisimanga mimi. Ina maana hapa mlikuwa mnanisema jinsi mnavyonitindua. Ndio mnavyonizagamua.
Jesus is Lord.
Mnataka niwape tena talaka. Wewe nitakupa talaka 3, wewe nitakupa talaka 6 kwa sababu wewe mtu mzima ushazeeka. Mpaka leo nakulea tu.
Kwa sababu mimi napiga show sana.
Ah, tuache yote. Tuache yote. Wewe jana kwa nini umepika wali mbichi usiku?
Huyu.
Wewe nilikwambia jana upike, kwa nini umepika wali mbichi?
Sasa huyu hapa aliingilia. Wewe uliingilia wewe ukasema mimi napika.
Mimi jana usiku niliwaacha tu nakula ule ubwabwa, sielewi nilikuwa natafuna mawe, sielewi nilikuwa natafuna madude gani. Sasa sikilizeni.
Huyu mimi ni si mwanaume mkubwa.
Sikiliza, nataka sasa hivi ukafue chupi zangu ndani. Ehe, wewe ukafue chupi zangu. Ukimaliza kufua chupi zangu, sijamaliza natoka kwa huyu naingia kwako. Wewe uogopi? Huyu akishamaliza kufua chupi zangu, wewe nataka nifulie sidiria zangu.
Huyu anafua nini?
Habiba uozo.
Jina langu hilo.
Hapo sasa unanionea. Unanionea kabisa mimi, unanionea.
Unakuonea nini?
Unanionea bora sasa hizi talaka 6.
Rudi kwenu. Rudi kwenu. Rudi kwenu.
Rudi kwenu.
Kama yani hapo ulipo huna nyumba, huna kibanda na kulea mimi, rudi kwenu.
Ndaenda kupendeza kama
Mimi ndo nakupendezesha mbuzi wewe, mimi nakusababisha unanenepa, ukuja hivi wewe.
Wewe Ananigusa ananiumiza mimi.
Ukuja hivi wewe. Nyie kwani vipi nyinyi?
Wewe unaniumiza hapo unanionea mimi kisa mume mdogo.
Jamani hii nimekuja najuta kuoa mizambwanda hii.
Mimi si mkubwa bwana.
Wewe unanitoboa, naona unanitoboa tena.
Nawapa masaa machache tu, chupi zangu nizikute ziko safi, sidiria zangu nizikute ziko safi.
Sasa.
Si mnajua kuolewa wanaume hamjui kuoa. Kazi mnayo.
Kupika je leo? Kupika anazamia nani?
Yaani leo hamli usiku.
Wewe
Na baada hapo hamli chakula wala hamnili mwenyewe biba uozo. Nyewe mwogopi. Ndio kama hivyo nilivyosema.
Unaona sasa
Umeona nini ndio umetaka hapo?
Wewe ndio unataka, wewe ndio umesababisha. Wewe ndio umesababisha. Sasa wewe mbona unaleta mpaka tunatukanwa? Wewe ni mchonganishi.
Siko naonea. Yaani bora hata biba angekuwepo singenikuja hivi. Hapo nimekwambia aende kufua chupi zake na sidia zake.
Hizo chupi unazifua wewe. Alafu useme nimejifua mimi, nitakupiga, nitakupa ndonga mimi mandonga.
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke, mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.